Leo.
Ule unaitwa ubaya ubwela. Ukisikia ubaya ubwela ndo ule pale. Yaani kwamba Simba anapoamua kumfanyia mtu ubaya ubwela, basi waga anakuwa serious sana. Na mimi nasema kama kawaida Maxime ndo kilichosababisha hiki ambacho kimetokea leo. Kwa sababu mechi ya mwanzo walitupigia kelele sana, tunapewa. Sasa leo nadhani magoli ya leo sijui atasema goli gani ambao tumepewa. Leo na tunataka aende kwenye media akaongelee Simba.
Aonyeshe.
Aizungumzie Simba. Kwa ukubwa wake. Asiseme sijui eti nikifungwa na Yanga nimefungwa kihalali Simba wanabebwa. Sasa leo atuambie goli gani ambalo sisi tumebebwa. Ndio.
Wana Yanga na wenyewe pia nimekutana nao baadhi wananiambia kwamba tungefunga sisi wangelalamika GSM.
Na sisi kila mwenye nembo ya GSM tumwache salama.
Kwani huyu anahusika nini na GSM?
Hivi huyo sio nembo ya GSM huyo? Eti.
Na sisi tumefunga kwa sababu wanalalamika sana tukiwafunga sisi.
Yule kafungwa kwa sababu
Wakifungwa na GSM walalamiki. Wanapiga makofi wanashangilia. Tukiwafunga sisi vilio vya kutosha. Na hizi walalamike.
Kwa hiyo malalamishi ndio anafanya mnawapa kidogo.
Malalamiko ndio yanasababisha sisi tuendelee kuadhibu. Nimesema Simba ni timu ambayo ya huruma. Hatunaga desturi si ya kumfunga mtu goli nyingi. Goli zetu 1, 2, 3 tumemaliza. Lakini leo zimeingia nyingi kwa sababu ya kamdomo cha Maxime.
Kamdomo kamemponza Maxime.
Kamdomo kamemponza. Ndio maana kala adhabu ile nyingi. Sisi hatunaga kawaida ya kumfunga mtu goli hizo. 2, 3 tumemaliza, mradi tunapata alama 3. Ndio hizo.
Kibu Dennis muda mrefu sana leo kascore.
Kibu Dennis, Kibu Prosper ana baya, ni mchezaji wa muda wote, anakudhuru anapopata nafasi. Unajua mambo anayofanya Kibu Dennis kwa jicho la tatu huwezi kulielewa kama sio mtu wa mpira. Anaipambania sana Simba. Hatujalisi yeye kama hajafunga, lakini anaipambania sana Simba. Leo lakini amepata magoli mawili.
Mawili.
Kapata magoli mawili na assist 2. Kwa hiyo tunasema alhamdulillah ni mwendelezo mzuri kwake.
Wanasema mmewakimbia mjapeleka timu, ndio maana nguvu zote mkaelekezea kwenye timu ndogo.
Sisi hatujamkimbia mtu. Wao ndo wametukimbia sisi. Kwa sababu gani sisi watuzuie kwenda kufanya mazoezi?
Wao ndio chanzo.
Ndio chanzo. Na maana pale walitafuta figisu. Sisi tunaishi kwa kanuni. Unajua Simba ina viongozi ambao weledi na waliosoma. Sasa mimi nikwambie mfano mdogo tu. Engineer Hersi ndo rais wao.
Ndio.
Sasa mimi hebu chukulia mfano mimi ndo nakuwa rais wa Simba. Ni mimi ndo rais wa Simba.
Shida iko wapi?
Hakuna, ni vituko tu. Yaani mimi nikiwa rais wa Simba ni vituko. Kwa sababu gani? Huwezi kuwa rais afu unawaamrisha watu wapeleke basi Bunju. Yaani unachoma mafuta unapeleka Bunju. Eti sasa wanatafuta kwa ajili ya nini? Bodi ya ligi ishasema mechi imezuiwa. Mnaenda nyinyi uwanjani mnafuata nini? Alafu mwisho wa siku mnaingia walipokuwa washirikina, yani wenyewe kwa wenyewe pia bado wamejiogopa, wameingia geti tofauti. Yaani wameenda wenyewe, sisi hatupo, tuko nyumbani tunasubiria futari, bado wameingia geti tofauti.
Ingia geti tofauti.
Na jana Simba pia mlialikwa kwenye iftari. Baadhi yenu mlikuwepo pale.
Hao walokuwepo wana nembo za Yanga hao.
Wana Simba mzee Saidi kabisa yule.
Mzee Saidi naye si unajua ana vichembe chembe yule. Mzee Saidi ana vichembe chembe. Hao umeona? Alafu ile futari zina madhara. Watu wengi mashabiki wa Simba waliokula supu ya utopolo na waliokula futari ya jana, ukiwahoji tu utasikia wanachokiongea. Yani wanachokiongea tofauti.
Wanaongea ukweli au?
Sio wanaongea ukweli, yani wanaongea vitu tofauti mpaka tunasema hii futari ina nini? Kwa sababu kwanza walokula supu tulikuwa tunaona wanabwabwaja, kina Mchoma wale wote wamekula supu wale.
Kwani wewe hujaenda? Wote.
Unaona wanavyobwabwaja. Hasa Mzee Saidi jana akapewa futari ndo mama yangu katuharibia.
Akaongea ukweli wote ambao mliuficha.
Sio kaongea ukweli, anaongea vitu ambavyo havina msingi. Nahisi kuna vitu wanaweka wale. Sio bure. Amini mimi nakwambia.
Wakishajua wewe shabiki wa Simba umekuja pale, kuna vitu wanaviweka.
Ndio. Kwa nini?
Yani wakijua yule shabiki wa Simba yule, mpelekee hii hapa.
Wakiwa lengo lao ni nini?
Sio na sasa ujiulize kwa nini Mzee Saidi wewe unavyomuona akikaa kwenye media anavyoongea anavimba.
Wanajua lengo lao lakini si hawezi kutupata.
Yaani kaongea nini yule mzee?
Kamsifia engineer.
Futari ile. Sasa na walokula supu nao wameumia, Mzee Saidi nao wamempeleka akapigwa futari. Mashabiki wa Simba wanaojielewa hawezi kwenda kula ile futari au supu yote yaliko na Yanga, mashabiki wanaojielewa Simba hawezi kwenda.
Baada ya dabi mnahitaji Yanga lini? Baada ya mechi ya leo.
Sisi tuna bodi ya ligi ndio ambayo ilisitisha mchezo. Kwa hiyo bodi ya ligi ikitoa muda wote, hata ikisema kesho bwana game tunahitaji, sisi tuko tayari, ila tu waende kwa kanuni. Kama muda umepangwa saa moja mechi, basi sisi tunatakiwa tufanye mazoezi siku moja kabla ya mechi, watu wachie, sio waende kule watie vibuyubuyu vyao. Sisi tukiingia tunataka kuzibua watusumbue.
Waogope mbuzi.
Wewe mbuzi anacheza uwanjani.
Sisi tumeenda na mbuzi, tumeenda naye kwenye mazoezi. Kama mbuzi wetu wenyewe anatufundisha ukipa. Wewe unatuingilia nini sasa? Watu wache.
Kaka, umeona wapi hiyo?
Sasa wewe ukiuliza yenyewe mbuzi kwa sehemu gani? Mtu anakuambia tu ameona watu wafupi tu. Basi imekuja moja, basi la Simba na gari la Ahmed Ally basi. Sasa unasema sijui kuna basi sijui jingine lilibeba nini?
Bado wanasema mmeoga lakini hamwendi mjini.
Sawa.
Kileleni wapo wao pale.
Si pointi zetu wanazo wao. Sisi pointi zetu wanazo wao.
Hawachezi.
Yaani watacheza kama ligi kama wanacheza kwenye ligi ya Tanzania na bodi ya ligi ikiamua watacheza, na lazima wacheze na tunawahitaji. Yaani sisi tunawahitaji kwa hali na mali kwa sababu alama zetu ziko kwao sisi. Sasa sisi tutakuwaje bingwa bila tutakuwaje bingwa bila kumpiga yeye? Si lazima tumkanyage yeye. Tunampiga utopolo, tunakaa kileleni pale.
Hizi sita zilikuwa za kwake hizi.
Hilo sio la kuuliza hilo. Yaani wale wameona mbali, wameona mbali. Ndio mimi nakwambiaje? Mechi hata kesho ya utopolo iwekwe hapo, sisi tunacheza.
Hata kesho kaka?
Yaani hata kesho. Sisi tumepumzika, tupumzike tu leo, kesho.
Mwalimu ameanza na Mukwala akaja akamaliza na Ateba.
Tuna mechi kubwa.
Swali lako hebu rudia tena mwalimu?
Mwalimu ameanza na Mukwala ambaye ameonyesha uwezo wake wa kuweka kambani, akaja ameingia Ateba lakini ameonyesha madhaifu kukosa mipira kadhaa. Ikiwa ni mwendelezo baada ya mechi ya Togo.
Mimi katika upande wa mwalimu sipendagi kufikia, unajua tunacheza na Yanga. Ndio maana wamepigwa nyingi hao. Kwa hiyo ilikuwa ya mtani. Lakini tunasema bado iko pale pale. Yaani mtani kazi anayo. Hatutamwacha. Aendelee kufutulisha, sisi tunamsubiria.
Aendelee?
Aendelee kuwafutulisha watu. Sisi tunamsubiria.
Sawa.
Ndio.
Shukrani.
Asante sana.
Kaka vipi?
Shwari.